Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine. Miaka hivi karibuni tumekuwa tukiambiwa kwamba hata katika tathmini kwamba wanaume wanafariki sana kuliko wanawake, na ukiangalia ndoa nyingi ambazo zipo, watu wengi wamebakia ni wajane. Unakuta wanaume wanafariki sana kuliko wanawake. Kwa siku ya leo nimekusogezea sababu tano ambazo kama ukizifahamu yaweza kuwa una mume wako nyumbani, una mtu wako wa karibu, unaweza kukaa naye sawa ili muweze kuyajenga. Mwambie unajua kama unafanya hivi vitu inabidi labda uweze kuvipunguza, kama ni mtu wa mawazo uweze kuacha ili uweze kwenda sawa na hali ya maisha iliyopo. Najua utakubaliana na mimi kwamba wanaume wengi walioko kwenye ndoa wanakufa mapema na kuwaacha wake zao. Ingawa swali linabaki ni kwa nini? Watu wengi tumekuwa tukijiuliza hivyo. Zifuatazo ni sababu tano za wanaume wengi walioko kwenye ndoa kufa mapema na kuwaacha wake zao. Sababu ya kwanza, ugumu katika kufunguka. Utakubaliana na mimi kwamba wanaume ni wagumu sana, tena zaidi ya sana, kufunguka katika mambo yao, kushirikisha mambo yao. Mwanaume anaweza kaa na tatizo lipo katika kichwa chake, lakini kukueleza kwamba kuna hichi na hichi, anaona yeye mwenyewe na halmashauri yake ya kichwa anaweza kulimaliza na likakaa sawa. Wao wako tayari wafe na tai shingoni, wakijifanya hawaumii au hawasikii shida. Mkiwa mnaishi kwenye ndoa, mkiitwa sehemu labda mkayaongea mambo yenu kuweza kuyasuluhisha, wewe unaweza kuongea kila kitu, lakini mwanaume akakaa kimya. Akakaa kimya kabisa na akasema bwana yameisha hivi na hivi, lakini kumbe moyoni kuna jambo linamsumbua. Tena mara nyingi utakuta anakuambia kwamba mambo yetu tutayasuluhisha wenyewe, wakati ndani anaumia na yanamliza kiasi kikubwa. Lakini sababu ya pili ambayo inawafanya wanaume wanafikia katika hali hii ni ugumu wa kusamehe. Da, kiukweli kuna muda mwingine huwa inaumiza sana, lakini unapomsamehe mtu moyoni mwako kuna ahueni inapatikana. Hata kama ulikuwa na kubwa kiasi gani, huwa linaisha na maisha mengine yanaendelea. Utakubaliana na mimi, wanaume ni wagumu sana kusamehe. Mwanamke unaweza ukamtendea makubwa 20 lakini akakusamehe, ila mwanaume hata ukamtendea dogo tu moja, ila kwenye kukusamehe kama mtihani. Tunaambiwa kwamba kusamehe sio tu faida kwa anayesamehewa, bali pia kwa anayesamehe huwa inakuwa ni faida. Mzigo unaotokana na kusamehe utuumize sana kwenye mioyo yetu, hata kama mara nyingine tunajifanya hatuna shida yoyote. Unapomsamehe mtu, achilia mzigo mkubwa. Wanaume wao ni wagumu sana kusamehe, wako tayari wakubebe moyoni miaka 800, miaka nenda rudi, na tena watakukumbushia uchungu wao kila wanapokuona. Hii inawaumiza sana bila wao kujua. Unajua, yani mimi nimekutendea kosa, nimekuja nimekuomba msamaha, tumekaa nimekwambia naomba unisamehe, maisha mengine yaendelee, lakini inakuwa ngumu sana wao kusamehe. Sijui ni mioyo gani ambayo labda wao waliumbiwa, lakini kibinadamu unapomsamehe mtu ni kama umeupa moyo wako tiba. Ni kama ulikuwa unaumwa alafu umekunywa, umemeza dawa, unaanza kupata ahueni kidogo kidogo, na mwisho siku lile tatizo linaenda linaisha. Kwa hiyo ni busara sana wakatambua hichi kitu. Mwanaume akatambua kwamba ninapomsamehe mtu kitu, naupa moyo wangu tiba, na mwisho siku yale maradhi ya moyo ambayo nilikuwa nayo, maradhi ya chuki ya kuweza kumchukia mtu ambaye sitaweza kumsamehe, yanaenda yanaisha taratibu na maisha mengine yanaendelea. Sababu ya tatu ni tabia hatarishi. Hapa kwenye tabia hatarishi wanazo wengi sana wanaume. Na tunaambiwa kwamba wanaume wengi kwenye ndoa ndio wanaongoza kushiriki tabia hatarishi kama vile ulevi, anasa, ngono holela, na hii waweka karibu sana na jeneza kuliko wake zao walioacha nyumbani wakiwadanganya kuwa wameenda mkutanoni. Kiukweli hii kitu ipo. Mume anaweza kaaga mke wake kwamba nina safari, nimeenda huku na huku, lakini mwisho siku kumbe yupo tu kigesti fulani pale amekaa anafanya kitu kingine, yupo bana leo na washikaji, yupo sehemu fulani anafanya vitu ambavyo sio vizuri. Nakumbuka kipindi kile imetokea ile ajali ya Ethiopia katika ile ndege ya Boeing, kuna kitu kimoja kwa kinasambaa kule Instagram, watu wanasema kwamba kuna jamaa mmoja alimwaga mke wake kwamba anasafiri na ndege. Kwa hiyo akamwambia kwamba mimi nasafiri na ndege ya saa ngapi saa ngapi, na ndege ambayo aliitaja ilikuwa ndo ndege ile ambayo ilipata ajali. Kwa hiyo alivyoaga vile, kumbe hakuwa amesafiri, alikuwa yupo tu gesti pale jirani amekaa na kimada chake wanakula raha. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya ile ndege kudondoka na wakafariki watu wote waliokuwa kwenye ndege, familia kule ikaanza kutenga msiba. Ilikuwa ni joking, lakini ni kitu ambacho watu tulikichukulia serious kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea, unajua. Yaani ilikuwa tu ni matani ya kufurahisha, kuna ni kuweza kuliwazana kwa muda ule wa msiba, lakini ukifikiria ni vitu ambavyo vipo, si vya kufikirika. Mwanaume anaweza kweli kufanya hivyo. Na mwisho siku Wanakuwa hawajui kwamba hivi vitu vinahatarisha maisha yao. Wao wanaona ni kawaida, lakini kiukweli hizi tabia zikipungua pia inaweza kaa ni nani kuweza kujiweka vizuri katika afya. Sababu ukichukulia mfano, mwanaume anaweza kaa na wanawake hata 6 huko nje, ana mke mmoja nyumbani. Nguvu ambayo unatumia ili kuweza kuwaridhisha wale wanawake wote ni nguvu kubwa ambayo ungetumia labda kufanya kazi, kufanya vitu gani, lakini mwisho wa siku unajikuta umejiumiza mwenyewe. Huyu anakuchosha akili, anataka sijui nyumba, huyu anataka gari, huyu watoto wake hawajaenda shule, huyu hajafanya nini. Wale wote wamekusanyia msongo wa mawazo, unajua. Lakini ukikaa na familia yako moja tu, maisha mengine yakaendelea, hata kama umejaliwa kupata wake kuanzia mmoja hadi wanne kama ambavyo imani zingine za dini zinaruhusu, lakini usiwe na michepuko, usiwe mlevi sana. Pombe pia imekuwa ni sababu tunaambiwa inapelekea watu wengi wanakatisha maisha yao, ila anasa pia imekuwa ni sababu kubwa. Lakini kuna sababu ya nne ambayo tunaambiwa ni sababu pia kuweza kuwaweka wanaume karibu na jeneza, ni ugumu katika kujali afya zao. Yaani hili dhahiri shahiri wanaume wengi linawamaliza. Mwanamke anaweza kaa anaumwa, kwenda hospitali ni dakika 0 tu. Mimi najisikia kichwa kinaniuma, mwanamke anaenda. Lakini mwanaume, mimi mwanaume bwana, siwezi nikaumwa kichwa nikaenda kupima. Jamani, haya ni maradhi. Jali afya yako, usipojali wewe atajali nani? Tunaambiwa kwamba ni rahisi sana mwanaume akijisikia vibaya lakini asiende hospitali kuangalia afya yake. Hata pale anapohimizwa kwenda bado anaweza kukwepa au kubisha au hata kusema kuwa ameshakwenda wakati anakuwa hajakwenda, au ashakunywa dawa kumbe uongo hajanywa dawa. Wako pia ambao wanaweza kupewa dawa na wasizitumie, mwisho wa siku kazitupa chini ya uvungu wakaziacha na maisha mengine yakaendelea. Wanaume, badilikeni katika hili. Afya yako usipojali wewe, hakuna mtu ambaye atakuja kujali afya yako, atasijui atatoka wapi. Unajua tunaonekanaga kama vile wanawake ni watu wa fulani wa kujilegeza, lakini muda mwingine hatujilegezi, tunajali afya yetu. Mwanamke akisikia tu kitu tofauti, cha kwanza anaweza kwenda kuambia naenda kupima, nienda kupima kule, akapima hata na mkojo angalie kama ana ujauzito, mbona kama kizunguzungu, lakini pia na malaria na nini. Lakini mwanaume anakwambia sasa mimi nitakuwa naumwa nini? Mimi siwezi bwana. Wanaume jitokezeni mara kwa mara. Ukiangalia hata serikali inapotangaza vipimo bure, labda wanatangaza kwamba kutoka kuna upimaji wa moyo bure, upimaji wa figo, upimaji wa mapafu, upimaji wa kifua au magonjwa mengine. Ukienda sehemu kama zile, asilimia kubwa utakuta sana wanawake. Wanaume wanakuwa ni wachache, kama ni 20% tu ya wanaume na 80% itakuwa ni ya wanawake. Wamekuwa wagumu katika hili. Hili si la kuhimizwa na mtu labda mpaka akushikie fimbo. Hili ni jambo ambalo lina umuhimu katika maisha yako. Wanaume, baba zangu, kaka zangu, wajomba zangu, mabebebebe, jitokezeni mkapime mara kwa mara, na tuwe na utaratibu wa kucheki afya zetu mara kadhaa kama ambavyo wanawake pia huwa wanafanya. Lakini sababu ya tano ambayo inawafanya wanaume wengi wanajiweka karibu na kifo ni msongo wa mawazo. Sasa hapa ndo penyewe ndugu zetu hawawezi, hata kama ana jambo kubwa kiasi gani, amuite mtu pembeni amhadisie, naomba nizungumze na wewe na kadha wa kadha na kadhalika. Na imani hata kama mtu asipokusaidia sijui kitu, hata kama una shida na pesa, msaada si pesa kama ambavyo wanaume waga wanazania. Mtu anaweza kukupa msaada wa mawazo kidogo tu, akwambia unajua unahitaji kufanya kitu fulani, hebu pitia hapa, tokea hapa, tokea hapa, uone kama hujafanikiwa. Kiukweli wanaume hapa huwa wanafeli. Yaani wanaume wengi huwa wanayabeba matatizo yao wenyewe. Tunaambiwa kwamba wanaume ndio wabebaji wakubwa wa shehena za msongo wa mawazo, stress. Ingawa kwa nje wanajitahidi sana kuonyesha kuwa mambo yao yako shwari, wakati wanatafunwa ndani na wanakuwa wanaumizwa. Kauliza hospitalini wanaokufa kwa presha na kupanda au kushuka, stroke na magonjwa mengine, hasa kama vile moyo kusimama, kupasuka kwa mishipa ya damu na matatizo mengine, utaambiwa ni wanaume. Kukuta mwanamke labda unaambiwa amekuwa na matatizo hayo inakuwa mara chache sana, lakini wanaume muda mwingi magonjwa kama haya yanakuwa yanawasumbua. Kwa hiyo mwanaume, ukielewa namna gani ambavyo ukiwa na tatizo utaweza kukaa karibu na mtu, utashare naye, unaweza pia kupunguza msongo wa mawazo na maisha yako yakawa sawa kabisa. Kiukweli najua kuna mtu utakuwa uko unasikiliza hii kitu afu unajicheka mwenyewe, ni tabia yako ambayo umekuwa nayo. Mwanaume anaweza akakuta message katika simu ya mke wake, mwanaume mwingine akaitazama akakaa kimya, akakuta nyingine akakaa kimya. Mwisho wa siku anamtafutia sehemu ya kumpiga. Yaweza kuwa kumbe kama angeuliza mwanzoni ni mtu amekosea namba au imekuwaje. Lakini wanawake tuko tofauti. Mwanamke anapokuta vile atauliza huyu ni nani, Mbona iko hivi? Mbali achilia mbali message. Mwanaume anaweza akafukuzwa, anaweza kaa na matatizo kazini, akajua kwamba ile si ni kazi yake na yale ni matatizo yake atayamaliza mwenyewe. Lakini mwanamke anaweza kumfuata mume wake au mtu wake karibu akamwambia, unajua mimi kazini nimekosana na bosi au kuna kadha wa kadha imetokea na kadhalika. Pia akaweza kukaa na mtu akamshauri, unajua hebu nenda umuombe msamaha bosi wako afu maisha mengine yaendelee. Na kweli anaweza akafanya vile, hatimaye akarudishwa kazini na maisha mengine yakaendelea. Lakini kwa mwanaume inakuwa ngumu. Kwanza mwanaume anakwambia mimi ni mwanaume bwana, hakuna kinachoshindikana, mimi ni mwanaume. Kiukweli niwaambieni kaka zangu, baba zangu, mababy baby, washikaji, mnajiumiza wenyewe na mnajisababishia matatizo ambayo mwisho siku yatapelekea kifo cha haraka. Kiukweli sehemu kama hii mnafeli sana. Yaani unakuta mwanaume anakuwa na msongo wa mawazo mkubwa, lakini ukimuuliza tatizo gani? I'm good, I'm good. Hata usijali, I'm okay, I'm okay. Sasa I'm okay wakati una tatizo. Kaa tushauriane, tusaidiane. Yaweza kuwa mimi nikawa msaada wako. Nisikupe pesa ya kwenda kufanya kile kitu, lakini nikakupa njia za kukushauri, ukapitia hapa ukatokea hapa na maisha mengine yakaendelea. So be careful. Mjitazame, mjifikirie kwa mara nyingine tena. Zipo sababu ambazo mnazisababisha wenyewe kwa muda mwingine, kwa aidha kwa kutokujua au kwa kujua. Sasa kama ni kwa kutokujua, tumeona tukujuze ili tuweze kukusaidia uweze kuondokana katika matatizo haya na uweze kuwa salama katika maisha yako. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho tulikuwa tumekuandalia. Tukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Usikose kusubscribe, lakini pia usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.